Tupate kauli ya wananchi kuhusiana na maandamano ya Azimio.
Inafaa imalizwe, watu wakae chini waelewane, hii mambo isiendelee tena. I'm a businessman and I do business here. We have lost millions of shillings, a lot of money. Walituvamia wakaenda na vitu, na bado pia hakuna biashara Kenya on Thursday, hakuna biashara sana sana hii eneo, hakuna biashara Monday na Thursday. Sasa unaona tunapoteza wateja na bado pia tunapoteza mali.
Like a student, because on Monday tuko na exam na nashindwa how will it be, because time tunatoka, like for example nafanya exam toka saa 5, saa 5 mpaka saa 7, alafu ingine naanza saa 5 mpaka saa 1, so nashindwa hiyo saa 1 nitarudi nyumbani nikiwa salama? That's my question. Alafu another thing, we should work in peace.
Ndio maana kuna venye inatu affect juu ukiangalia hata mimi hapo mahali nafanya kazi nilivunjiwa Thursday hapo kwa maji, mpaka saa hii bado nafanya repair. Yani waache tu bana, juu sisi tunaumia.
Bisenta, kitu nilikuwa naomba hao watu wangekuwa tu na ile roho tu, wakuje tu pamoja kama wanaume, wasiangalie tu ati hiyo kifua ndio inaweza maliza hii kitu. Wakuje pamoja, waunganishwe, wa discuss hii maneno iishe, kwa maana hata tunashindwa, tuko na vitu mingi hapa tumeharibiwa, wengine tuko na vibanda, wengine tuko na manyumba, na watu wametuvamia, na hiyo kitu itamaliza hii kitu ni kitu kama hao watu wakikuja pamoja, hii kitu itakuwa poa.
Kwa hii maandamano kwenye sikubali, najua kwanza hii ni area ingine mbaya. Kuna wale unaweza pata, kuna waizi, kuna wale wenye wanapigania uchumi naona, na kuna wale wanafanya mambo zao, na kuna wale wako shughuli zao. Sasa hii maandamano jo, si place zote inafaa, lakini inadai juu sahii gharama vile iko sitabonga juu mi mwenyewe nauzanga pale nguo, kibanda yangu walibomoa. Mi mwenyewe napiganga soli yangu, napiganga kwa barabara, nauza nguo pale. Mi mwenyewe mpaka nasikia nimeumia na hii maandamano.
Kwanza mimi ni investor hii area B Center, na haya mambo yakifanyika hapa nilikuwa hapa, na ile kitu ilifanyika sio mzuri. Sisi kama vijana tunajaribu kuinuka, na kuna baadhi ya viongozi wanaturudisha sisi nyuma, so tungeonelea hawa viongozi wakae chini waelewane, juu hao wakipigana huko sisi ndio tunaumia. Saa hii sina vibanda, nilikuwa na vibanda zangu nne ziliwekwa chini na vijana, so hatusikii vizuri, na tungeomba viongozi hii shughuli ya Monday waangalie sisi pia wananchi wa chini. Sasa ile wanafikiria mambo yao, pia wasikie mambo yetu pia tunafikiria.
Kauli ya wananchi wakikadiria hasara kuhusiana na maandamano.